Hello. Bwana Yesu asifiwe. It's your girl Getrude Isaac. Leo Roho Mtakatifu amekuwa ananihimiza sana kusema kitu hiki na watu na yeyote yule ambaye Mungu kwa neema yake atampa kibali cha kukutana au cha kusikiliza hii video. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kibali cha kusikiliza au kukutana na hii video, na kuomba uisikilize, lakini pia usipuuzie, zingatia, na pia tengeneza pale Mungu ambapo atakuwa anasema na wewe binafsi na maisha yako unapotakiwa kutengeneza. Lakini pia ikikubariki ushare na watu wengine pia, ili ushiriki pamoja na mimi pia kufanya uinjilisti na kupeleka ili neno ambalo Mungu anakusudia lifikie watu wake. Huwezi jua huyo utakayemtumia, huenda pia ni sehemu ambayo Mungu anakusudia kumsaidia, kumvusha kupitia hili neno. So watu wengi tunajua kabisa kwamba ipo siku dunia itafika mwisho. Hakuna mtu duniani ambaye hajakisikia hichi kitu kwamba ipo siku dunia itafika mwisho, na kila mtu ana mtazamo wake juu ya hili swala. Wengine wanasema dunia kufika mwisho ni siku yako ya kufa, sawa. Wengine wanasema Yesu alisema atarudi, lakini mpaka leo hajarudi. Kila mtu ana namna yake analiongelea hili swala. Lakini leo Roho Mtakatifu amenisukuma kukuambia kwamba kwa hakika Yesu anarudi kama wengi tunavyofahamu, na pia mabadiliko mengi sana yanayoendelea duniani yanatosha kabisa kukushtua, lakini tunajua naye Ibilisi yuko kwenye kampeni kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wamelala, wala hawaelewi, wala hawashtuki, wala hawatishiki kujiandaa kutokana na mabadiliko yote haya ambayo dunia kiujumla inayapitia. Lakini hiyo sio topic yangu. Ila tu Bwana Yesu alichokusudia au Roho Mtakatifu anachonisukuma kusema na wewe ni kwamba inawezekana unajua kwamba Yesu anarudi, na inawezekana wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba jinsi mambo yalivyokuwa ni kwamba ulimwengu sasa unaenda mwishoni, tuko kwenye dakika ya mwisho. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie kwamba Yesu peke yake ndiyo njia ya ukweli na uzima, na mtu yoyote hawezi kwenda kwa Baba bila kumwamini Yesu kiukweli na bila kumkiri Yesu kiukweli kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kama alimfia msalabani ili apate msamaha wa dhambi na apate uzima wa milele.
Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ambacho kiko kwenye Biblia, sijui kama watu wanafahamu, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila amuaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Yohana 3:16. Pamoja na kwamba kuna dini nyingi, kuna madhehebu mengi, mimi sijaribu kukushawishi uwe Mkristo, wala sijaribu kukushawishi utoke kwenye dhehebu fulani uende kwenye dhehebu fulani, ila wewe mwenyewe kutokana na ukweli naokwambia utaamua unafata njia gani. Najua hakuna mtu duniani ambaye hajasikia habari za Yesu akiwa kwenye dhehebu aliloko au kwenye dini aliloko. Hakuna mtu ambaye hajasikia habari za Yesu. Na inawezekana labda kwa sababu ya dini au imani mbalimbali zilizokuwepo duniani sasa hivi ikaonekana kwamba Ukristo au kuwa mfuasi wa Yesu ni kama vikundi vingine tu vya kawaida au ni kama makundi mengine tu ya imani yaliyokuwepo duniani wakati huu. Nataka nikwambie hakuna mwanahistoria wa kale au wa sasa hivi ambaye hatakwambia kwamba Yesu alikuja. Hakuna dini ambayo utatafuta ambayo itakataa kwamba Yesu hakuja wala Yesu hakusulubiwa. Na ukweli ni kwamba Yesu alisulubiwa msalabani ili wewe ambaye utaamini na utamkiri upate msamaha wa dhambi na uweze kuurithi uzima wa milele ambao ni kwenda mbinguni. Ninakwambia tu kwa upendo kwamba imani hailazimishwi, lakini bila Yesu mwenyewe amesema hakuna atakayemuona Baba bila mimi. Hakuna atakayemuona Mungu bila Yesu. Na najua hapa inawezekana ukawa ni mtu wa imani nyingine ya tofauti. Yesu hakuja kutafuta kundi la dini, hakuja kutafuta imani, hakuja kutafuta dhehebu. Yesu alikuja kwa ajili ya yoyote amwaminie asipotee, kwa ajili ya kila mtu yoyote wa sehemu yoyote atakayemwamini Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hapo baadhi ya watu ambao ni wa imani tofauti, lakini pia wapo watu ambao ni wa imani wanasema ni wa Kristo, yani ni watu wa Kristo, watu wa Yesu, lakini pia hawamwamini Yesu kweli kweli wala hawamkiri Yesu kweli kweli. Wako tu wanaishi wanavyoishi, na wao pia Roho Mtakatifu anasema wanatakiwa kutengeneza naye. Na unatengenezaje na Yesu? Unatengeneza na Yesu kwa kumwamini katika moyo wako kweli kweli, kwa sababu wapo watu ambao labda ni hizi ni habari ngeni kwao, watakuwa wanajiuliza sasa Yesu natengenezaje naye? Ili utengeneze na Yesu, kwanza inabidi umwamini kwamba alikufa msalabani, na ukitafuta kwenye historia, yaani ukitaka kupata ushahidi ili usiamini kama kipofu, ukitaka kuhakikisha, tafuta historia ujue, je, huyu mtu anayesema ni Yesu? Je, huyu anaitwa Yesu alikuja kweli duniani, alisulubiwa? Na ni kweli alisulubiwa, Alikufa na siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni, na alifanya hivi vyote akiwa ametoka juu mbinguni. Ni Mungu alitoka juu mbinguni kwa ajili ya kubeba adhabu yako ya dhambi ili wewe usamehewe, ili wewe uweze kwenda mbinguni. Ndio maana yeye alikufa na ndio maana alifufuka, ili usiende kuzimu, kwa sababu kuzimu au jehanamu sio mahali pa, yani sio hata tunavyopawaza sio mahali pa mchezo. Ilimgharimu Mungu mwenyewe kushuka chini, kubeba mauti, kubeba msalaba, kufa kwa ajili yako, na akashuka kuzimu yeye mwenyewe kwenda kumshinda Ibilisi, ili wewe usiende huko jehanamu, usiende huko kuzimu, kwa sababu anajua sio mahali pa rahisi. Sasa kama unataka kutengeneza na Yesu, kwanza inabidi umwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba kweli alikufa msalabani ili wewe upate msamaha na ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Lakini ukimwamini inabidi ukiri kabisa kwa kinywa chako kwamba kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini cha tatu, tubu, omba msamaha mbele za Mungu. Unaweza ukajifungia tu hata chumbani au ukatafuta sehemu yenye utulivu, ukatubu, ukaomba msamaha. Ukamwambia Mungu, naomba unisamee kwa ajili ya labda 1, 2, 3. Vitu vyote ambavyo vinakujia moyoni mwako unahisi kwamba unatakiwa umuombe Mungu msamaha, viombe msamaha, na hata vile ambavyo huvijui pia muombe Mungu msamaha. Lakini pia baada ya kumuomba Mungu msamaha, jaribu kuzishika amri zake na kutenda mapenzi yake. Jaribu kuzishika amri zake na kutenda mapenzi yake. Lakini kushika amri zake na mapenzi yake ni kwamba wengi tunazijua amri 10 za Mungu. Jitahidi muombe Mungu kila siku. Mungu, naomba niwezeshe nienende sawasawa na amri zako na mapenzi yako. Utaona Mungu anakusaidia kila siku. Kuna vitu unavivuka, kuna dhambi anakupa nguvu ya kuzishinda. Wote tulikuwa dhambini, wote. Na Biblia inasema wote duniani hakuna hata mkamilifu hata mmoja. Lakini ili tuurithi uzima wa milele, ili Yesu anaporudi atukute tuko salama kwenda naye mbinguni, tunatakiwa tuishi maisha ya toba kila siku. Kila unapojigundua umeanguka labda kwenye uongo, kwenye uzinzi, kwenye uuaji, tubu, tengeneza, mwambie Yesu, naomba nisaidie, hapa nimeanguka, naomba uniokoe ili niurithi uzima wa milele. Naomba nisaidie ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu na uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ni rahisi kiasi hicho. Na unapoomba haya maombi au unapoenda mbele za Mungu kwa staili hii, kwa kumaanisha, amini sekunde hiyo hiyo Mungu anakuwa amekusamehe na anakuwa amekupa mwanzo mpya na mahusiano yako mapya na Yesu, na hapo ndo unakuwa umeokoka, umeokolewa. Lakini baada ya hayo, hakikisha unatafuta Biblia na unasoma neno la Mungu. Ukiweza kuanza kuanzia mwanzo kitabu cha kwanza, ukaenda taratibu kusoma mpaka vitabu vinavyoendelea ni sawa. Ukipenda kuanza kusoma kwenye Agano Jipya huku nyuma, alafu ukaenda kwenye kusoma vitabu vingine ambavyo viko kwenye Biblia ni sawa, kwa sababu Biblia ndo itakufundisha njia za Mungu zikoje, Mungu anataka uendaje, na Mungu anataka uishije maisha yako. Na utaona kila siku maisha yako yanabadilika, na wewe mwenyewe utakuwa umeamua kubadilika. Sio unasema unamwamini Yesu, unakiri, unatubu, alafu kesho unarudi kule kule. Na Mungu anakupenda sana na anajua unaweza kwa msaada wake kubadilika. Hakuna gumu linalomshinda Mungu. Sio ulevi, sio ukahaba, sio uzinzi, sio chochote. Yote haya Mungu anaweza kutusamehe na kutufundisha namna ya kutembea na yeye. Na kila unapoanguka kwa bahati mbaya, sio makusudi, sio unajua kabisa Mungu hapendi uibe afu unaenda kuiba.
Kila unapoanguka imetokea kwa bahati mbaya, usimkimbie Mungu, rudi kwake haraka sana, omba toba, utasamehewa. Na hivyo ndivyo utavyokuwa unaendelea kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana. Basi ni hayo tu. Mungu awabariki sana. Naomba ushare na watu wengine wampokee Yesu, kwa sababu time is short. Tuliambiwa tuangalie signs, na hizo signs tukiziangalia, ingawa hatujui siku wala saa, lakini zile signs zitatuambia kwamba muda umekaribia. Ni kama mama mzazi anapotaka kujifungua, anasikia uchungu, lakini ajue anajifungua saa ngapi, lakini ule uchungu unamjulisha kwamba muda umefika. Kwa hiyo ni hayo tu. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine.